So baadaye unaanza kulalamika, sio mume wangu ulikuwa unanipigisha mswaki, unaniumiza, sio nini, lawama baadaye sitaki. Mke wangu, alfajiri sasa imefika. Ni muda wa kwenda kazini na kutafuta riziki. Na imani itakuwa salama.
Mume wangu, mwenyewe unaona hali niliyokuwa nayo sasa hivi. Humu ndani tunaishi wawili tu. Unaniaga unaenda kazini, sawa, sikatai, unaenda kufanya kazi kwa ajili yetu. Lakini upande wa pili nifikirie basi mke wako, unaniachaje peke yangu nikiwa kwenye hali hii, mume wangu? Sasa hivi sina chochote ninachoweza kufanya. Kila kitu changu kinategemea msaada wako mume wangu. Naomba basi hata siku 2 hizi uwe karibu na mimi, japo sina uwezo wa kukuona tena. Nikisikia tu sauti yako nafarijika mume wangu. Mimi naumia mume wangu, Naweza vitu vingi sana. Sina uwezo wa kuiona tena sura yako mume wangu. Sina tena uwezo wa kuliona tabasamu lako. Sio mbaya, mipango ya Mungu, sikufuru. Nashukuru kwa kila jambo lililotokea kwenye maisha yangu. Ni mipango yake. Lakini mimi naumia mume wangu. Mimi nimezaliwa mzima, mimi nimezaliwa naona. Ee Mwenyezi Mungu, mimi ni binadamu, hata kama nina makosa nimefanya, sidhani kama nilistahili adhabu.
Mke wangu, inatosha. Unapoendelea huko unaenda kukufuru.
Mimi naumia mume wangu. Kuna naumia baba. Mimi sikuoni tena mume wangu.
Basi nipo kwa ajili yako na nakuahidi sitoenda kazini tena, nitakuwa nakuangalia tu mpenzi wangu. Sipendi kuona unalia, sipendi kuona ukiwa unahuzunika mke wangu. Sawa.
Nakusikiliza, mbona umenisimamisha, una shida gani? Hivi wewe Kunambi unajionaga nani kwenye huu ulimwengu? Eh? Yaani wewe unajionaga kwamba wewe ndio kingunge, umesahau kama watu na miji yetu tupo na tumetulia.
Mwaga ulichochota.
Mimi nimechota nini?
Mwaga ulichochota.
Sina kitu nilichochota.
Nimekwambia mwaga ulichochota.
Hey, mimi sina chochote nilichokichota. Haya, nimwage nini? Nini?
Mwaga ulichochota.
Sasa mimi nimemwaga nini? Mwage nini kwani? Hii mimi ni hela yangu hii.
Nakwambia mwaga, nakwambia mwaga huo mchanga wa nyayo uliochota. Shemeji, sitaki unione mbaya. Nitakupiga sasa hivi, mwaga.
Umpige nani? Umpige nani? Umupige nani? Hivi wewe Kunambi mimi unanichukuliaje labda? Haya sawa, nimechota nyayo zako, unataka nini? Wewe unajifanya jeuri. Sasa kupitia mchanga nataka nikuonyeshe kwamba hata sisi ujeuri tunao kuzidi wewe. Umeelewa? Ni nani ambaye anaweza mchana asubuhi na mapema na watu wanamuona akaja akafanya kitu kinachofanyika kama cha kwangu? Ni nani? Ni nani?
Unamwaga mwagi.
Kwa ndo unanipiga.
Mwaga mchanga.
Ah! Namwaga, namwaga, namwaga.
Sikia nikwambie, wachezee hao wao. Mimi nakwambia hivi, achana na maisha yangu. Kitu nitakachokuja kukufanya wewe mwanamke. Oh, mwaga wa mchanga.
Sasa mimi nilikuwa naenda tu kucheza kitu tototo, kwani mimi nimekuambia mimi nimechota nyayo zako bwana?
Mwaga mchanga.
Mimi naenda tu kujipikilisha huu mchanga.
Mwaga mchanga. Mwaga mchanga.
Ah! Namwaga, nimemwaga, nimemwaga.
Mwaga mchanga. Mwaga mchanga. Sikia nikwambie, endelea kuwachezea wapumbavu wa huko huko, sio mimi. Mimi ni Kunambi. Alafu namheshimu sana Mungu wangu. Wachezeni wapumbavu kama yaani hao wao. Na ukiendelea kufuatilia maisha yangu, nakwambia nitakupoteza.
Umejiona umeniweza sana, si ndio? Tutaona. Nakwambiaje? Tutaona. Wewe unajifanya wewe unajua kuswali sana. Sasa mimi mwenyewe najua kuloga sana, najua kuanga sana. Nitakuonyesha kama mimi mtoto wa kike. Muone, ni macho ile kanungunungu. Tena kwa hiki kitu chokifanya, naenda kumwambia dikakako wale kama hajakujia na mapanga wewe. Tena angalia, usije ukaota pembe kwenye meno.
Mke wangu, una nini?
Kanipiga Kunambi. Mume wangu. Kunambi ananidunda mimi kama mpira.
Angalia popote hapa kiunoni pananiuma. Hapo pia pamenivimba. Kuna mdadi mate nimetema, nimetoa kabisa kipande cha ulimi.
Kunambi. Kunambi amekupiga.
Tena amenipiga mabao mengi mume wangu. Amenibutua na mangumi. Alikuwa ananipiga na mavichwa kama anapiga mpira uwanjani wakati mimi ni mwanamke.
Hivi Kunambi ananichukuliaje mimi? Kunambi ananichukuliaje mimi? Anakupiga mke wangu. Anakupiga wewe. Ajue ni nani? Hivi Kunambi ananijua mimi ni nani? Nadhani Kunambi anijui zaidi mimi ni nani. Hanijui zaidi mimi ni nani? Hawezi akanipigia mke wangu mimi. Hawezi akanipigia mke wangu mimi.
Yaani mbaya zaidi mume wangu mimi nyuma mimi. Baada ya kuniambia muone kwanza sura yenyewe unafanana na mume wako.
Mke wangu nisikilize, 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 nisikilize. Nisikilize. Kunambi ameuchezea moto. Kunambi amekanyaga moto. Kunambi ametangaza vita na mimi. Ametangaza vita na mimi. Sasa nakwambiaje mke wangu, nakwambiaje? Nakwambiaje? Twende kilingeni. Twende kilingeni.
Mimi mwenyewe nataka tu tukamloge vizuri. Ikiwezekana nataka tu tumgeuze awe juisi niwe nauza mitaani.
Nakwambia hivi, huyu Kunambi mimi hanijui. Twende kilingeni tukamuoneshe kazi. Twende kilingeni.
Naenda.
Twende kilingeni. Mabunyange.
Naam mkuu.
Nahisi umechoka sana na hii safari. Mabunyange.
Naam mkuu.
Kuna mpumbavu mmoja amenikosea. Na ndio maana nimekuita hapa ili wewe uweze kuifanya hiyo kazi. Kuna mpumbavu mmoja amediriki kunyanyua mkono na kumpiga mke wangu. Na mimi mke wangu nampenda sana. Alafu kibaya zaidi kamdhalilisha mbele za watu. Kampiga mbele za watu. Pasipo kujua mimi ni nani. Pasipo kujali mimi ni nani. Sasa mimi kwa mke wangu ni bora ukanichezea mimi, lakini sio umchezee mke wangu. Yaani bora unichezee mimi, sio umchezee mke wangu. Ukimchezea mke wangu unakuwa umenichezea mimi, unakuwa umenivuruga ubongo wangu. Sasa hii kazi nataka ukaifanye wewe Mabunyange.
Mabunyange.
Naam madam.
Kama endapo utaifanya hii kazi pasavyo, na kuahidi kuna zawadi nzuri sana nimeandaa kwa ajili yako. Kuna mtu ana mimba changa anataka kwenda kuitoa. Ile mimba nitakupatia kama zawadi, unywe kama supu, ujaze nguvu katika mwili wako, ili kusudi hiyo nuru yako ya uzee ambayo inakaribia ianze kunawiri sasa.
Sawa madam, sio naenda huko mnakuja mnanipa hivyo vinyama vya ajabu ajabu, ndipo na mimi mnipe hata tubandama tufigo. Sio kila siku mnanipa mamifupa mifupa tu madam.
Usijali Mabunyange, hii ni kazi ndogo sana, na mimi naamini Kunambi unamuweza. Huu ndio mwisho wa Kunambi.